Mzee wa Mikito Nunu.
Haya. Wanazuoni.
Yes, niliwaambia hapo. Zahra.
Profesa Zaharito, tunabadilisha kidogo mziki ili utuambie kidogo madini yako.
Yeah.
Yeah.
Profesa kama profesa.
Profesa kama la profesa. Tuko na Profesa Khalid Mziva.
Khalid Mziva.
La profesa, tafadhali na Zaharito.
Mambo atakuwa mengi hapa Khalid wewe.
Tuambie kwanza, tuambie hii albamu ya Profesa Zahara, mwenye taaluma yake ya mziki. Hii albamu ina ngoma ngapi?
23. Yes.
Hebu tuambie, tupitishe haraka kwanza.
Haraka haraka tu. Yaani nilipoitazama hii album ya Rayvanny, nimeona kama kuna kitu Rayvanny anataka kifanye ambacho kikubwa, yani kitakuwa kikubwa, kwa sababu watu kitazama watu ambao kawashirikisha kwenye ngoma zake na ngoma ambazo alizowashirikisha hawa watu zipo kwenye albamu yake, ni watu wakubwa. Kwanza cha kwanza nikizungumza kwa Tanzania, msanii mkubwa wa Tanzania ama ukizungumza Tanzanian icon ni Diamond Platnumz. Unakumbuka hata Diamond ngoma zake ni kali sana ambazo zimefika nje huko ya nchi na anafanya vizuri nje ya nchi na hata ndani pia ya nchi yake anafanya vizuri sana Diamond. Na ukianza kumtazama Diamond unatazama kama ni Tanzania ambayo anaisaidia kuinyanyua Tanzania, ambapo sehemu atakapokuwa aidha kwenye show, aidha kwenye nini, lakini yeye ananyanyua Tanzania upande huo. Iko cha kwanza. Na yupo ndani ya album ya Rayvanny. Afu cha pili pia tukienda Ufaransa kuna msanii anaitwa Gims.
Unamzungumzia Gims, Maître Gims.
Yes.
Yeah.
Huyu mwana kaka bwana, ukienda kwenye ukurasa wake wa YouTube anatizamwa zaidi hata na watu milioni 400. Unajua eh?
Ana change kidogo ifike milioni 500, yani nusu bilioni.
Yes, nusu bilioni hiyo.
Kwa hiyo ni mtu ambaye akidondosha dude, yani kawaida Gims akidondosha dude milioni 100 ni kawaida.
Tanzania hiyo baba. Milioni 100.
Nenda kwenye YouTube yake uangalie. Jamani, moja kati kwenye stream yuko vizuri sana Gims.
Yes. Sasa ukishamtazama Gims anatizamwa na watu milioni 100 huko, milioni 400 huko. Sasa huu wimbo ambao alomshirikisha Rayvanny utatizamwa na watu wangapi? Wangapi?
Yani mtaji, anavuna mtaji kutoka sehemu nyingine.
Yani acha yani.
Na Kongo pia kuna Innoss'B nadhani, usimsahau Mkongo.
Yes, huyu anakaa, huyu ni Mkongo lakini anakaa nchi zenye kuzungumza Ufaransa.
Kwa hiyo yeah.
Yes, Gims.
Gims ni moja kati ya msanii ambao anaishi Ufaransa, ila asili yake ni Kongo na ana ushawishi mkubwa sana kwenye nchi ambazo wanasema francophone, nchi ambazo zinazungumza Kifaransa.
Ni Kongo, yes, of course.
Na hii ni advantage unajua, kwa sababu ni faida kwa Rayvanny kwa sababu inamsaidia kupata soko la wale watu kule.
Of course.
Unajua kama Gims kama makubaliano yao ya kibiashara yanaenda vizuri, na maana Gims akimtia shavu moja tu, teke moja.
Yani hapo utakuwa ni Kongo pamoja na Wafaransa. Lakini pia vile vile na South Africa, yes.
Na South usisahau Afrika Kusini.
Lakini pia vile vile kuna ngoma nyingine inaitwa Juju amefanya na Zlatan. Huyu anatokea Nigeria. Na ukiangalia ukubwa wa Zlatan ni ukubwa ambao baba
Na Nigeria naona new school. Unajua saizi kwenye muziki kuna kizazi kipi ambacho kina Ibraah, kina Rayvanny, yani generation fulani hivi na age wanaenda 22, 26, 20 ngapi, kina Zuchu.
wanaenda.
Sasa kama unazungumza Zlatan, unamzungumza Joeboy, nadhani umemkumbuka.
Yes, Joeboy yupo na yeye kwenye album Rotate.
Yeah. Umemtaja Kizz Daniel. Unaona kama
No, sasa hivi ni Kiss. Unajua jina lake ile la Kizz Daniel lililetaga sana mtafaruku kipindi kile tunafanya ukwaji 2000 na ngapi?
yeah.
18, 10 yes, kwenye jina.
Wakati anaondoka kwenye lebo ingine kwenda upande mwingine.
Kwenye akaamua kuhama. Maana jina lake lilishtakiwa kwamba ameambiwa ameiga jina la mtu mwingine.
Yeah.
Akapata
No, ilikuwa ni jina ambalo amepewa na Don Jazzy. Don Jazzy kwa kuwa akawa anaachana naye akasema
Don Jazzy, yeah.
na kunyang'anya jina.
nahitaji jina langu asitumie.
Hii inafanana na yes.
Yeah, right there you are. Juzi tulikuwa tunazungumza hiyo story pia Khalid, nadhani ya Kizz Daniel, eh? Nadhani ilikuwepo hapa.
Yeah.
Na issue ilikuwa ni hiyo Don Jazzy na mchizi nadhani raise tena.
Yeah.
Hii issue inafanana na jina lile la Konki Konki Master. Unakumbuka ile jina eh?
Yeah.
Yaani alikuwa anataka ukilitumia wewe inabidi yes, you pay for it.
You pay.
Hii ndio inafanana na wewe Kizz Daniel pamoja na Kizz Daniel. Sasa hivi tunamtranslate kama ni Kizz Daniel.
Sema kwenye majina hapo noma sana.
Yeah.
Pia vile vile kuna
Hizo ni wanaita, unakuta kwenye unajua hapa kama nyumbani kwetu kuna BRELA.
ni mikataba watu wanawekeana.
Siku moja tutakuja tuiweke hiyo kwenye Fresh Deal ili watu waijue.
Yes.
Hapa kuna BRELA ambayo inasajili majina ya kibiashara,
Mikataba.
Yep.
wanasajili trademark, unajua, wanasajili majina ya kampuni.
Tunaweza tukaisajili Khalid Nziva. Khalid anaweza kuwa anaipromote hapa. Mimi naenda Brela, ngoja, mimi naenda Brela naisajili.
Kama mama Masakaranga.
Na kutulizia tu mshono. Mara kukulu kukulu. Bana, ngoja sasa.
Inategemea umesajili lini.
Tulia kwanza.
Ngoja sasa, tulia kwa.
Inategemea.
Ngoja sasa.
Tulia.
Na kusubiri umetoa kapelo zako Khalid kadi akwambia bana, hii brand uruhusi kutumia, badilisha
Mbona kapelo?
Kweli.
jina.
Issue ipo hivi, ukijua kwamba jina fulani kama hii mimi Mama Masakaranga, watu wengi wananijua kwa hilo jina na wengine wananijua kwa ajili ya Zahra, hivyo tunaenda hivyo. Lakini leo hii mtu akaja akatumia hili jina, watu wanaonijua mimi watajua kabisa kalitoa wapi.
Okay.
Umenielewa? Lakini akatokea mtu akaenda akalisajili, atakuwa amenipiga tu, lakini sikwambii
Kakupiga
No, yani
ukasajili.
kipande.
Sikwambii ukasajili, tafadhali bitavila.
issue mimi najua utaratibu upo, kama kitu kimefanyika kisheria basi inapaswa pia kufata sheria pia kwenda kwenye hatua nyingine. So inawezekana kwa umesajili lakini mwisho wa siku ukawa haupo sahihi vile vile.
Yes. Ukaangukia pua pia.
Yeah.
Tukirudi kwenye album ya Rayvanny, tukirudi kwenye hii album ya Rayvanny, ngoma ya My Number One aliyoshirikiana na Zuchu.
Yeah.
Unajua hii ngoma inachezwa sana kwenye mashughuli mbalimbali na jinsi watu wanavyoicheza kwenye shughuli ndio ngoma inazidi kuwa kubwa.
MC Garabi alitusanua hapa kwamba ni moja kati ya ngoma ambayo inapendwa sana na maharusi.
Na ukiangalia My Number One kwenye maharusi.
Yeah.
Na ukiangalia kwenye albamu yake imefanyia remix, ameimba na mwanadada Enisa.
Enisa Nikaji, huyu anatoka New York, yuko Marekani, ni mwanamitindo.
Asante.
Kuna pisi moja fulani hivi, nahisi kama kutakuwa na video ya hii ngoma.
Itakuwa bonge moja la fire.
Nataka kuiona hii pisi na rangi rangi fulani hivi. Rangi rangi hivi za kumwagia asali, alafu
Ishia hapo hapo. Utakuharibu mambo.
Hey.
Yes, kuna mwingine anaitwa Nasty C. I love him.
Yeah.
Jamaa anafanya mziki.
Yeah, huyu ni South Africa.
Yes.
Sasa kwa sababu huyu ni moja kati ya wasanii ambao yuko lebo ya Universal.
Yeah.
Lakini pia unamkumbuka, yeah, umemtaja na napenda ukisema Def Jam Record, na moja ya wasanii ambao walifanya vizuri sana kipindi cha nyuma na maproducer ni Jermaine Dupri.
Yuko kwenye Def Jam Record. Record.
So kuzungumza Def Jam Record ukiachana na wasanii wengi wengi ambao walifanya vizuri pia. Nasty C ni moja kati ya wasanii mwenye asili ya Afrika Kusini, lakini pia anafanya kazi na Def Jam.
Yes, of course.
Unaweza kuona
Kibongobongo ashafanya pia collab na Chege.
yeah,
Aringi mshikaji ana nini tu.
Yeah man.
there you are. Lakini pia ukiangalia kwa Afrika Kusini tu kolabo iko ya Nasty C, si ndio? Alafu iko ya mwanadada anaitwa Lorene. Lorene pia ambaye ameshirikishwa kwenye albamu ya Rayvanny, unajua?
Yes.
Huyu ni mwanadada kutoka Afrika Kusini. Kwa hiyo ni moja kati ya albamu ambayo iko kimkakati, mimi naweza
Swali
Sana.
kuambia.
na baki, je, itakuwa ni kali?
Sana.
No, nimesikiliza baadhi ya, tumepata nafasi ya kusikiliza baadhi ya ngoma.
Mimi mwenyewe nimesikiliza baadhi ya ngoma. Ngoma chache.
Honesty,
Ipo vizuri.
Tupeane muda kila mtu tukasikilize.
nilikuwa na deni nadhani, sikiliza, nilikuwa na deni la kusikiliza albamu kali baada ya kusikiliza albamu ya Darasa.
Chukua Yes.
Okay.
Na kusikiliza EP ya mchizi yule The Mafric nane huyu.
Nani? Ah, okay.
Ama
Rhino.
Sawa.
Rhino.
Rhino. Ni moja kati ya, hii ni albamu nyingine kwa mwaka huu itakuwa nzuri katika albamu ambayo Vanessa Mdee pia yumo ndani ya hii albamu.
Sound from Africa. Unaona sasa?
Unajua
Sawa
Unaona mambo wala?
mzee, unaona balaa hilo.
bana, sawa.
Umeona?
Balaa sana.
Lakini pia ukiachana na Vanessa Mdee, Weasel unajua kutoka Uganda pia yupo
Yeah.
Yule ambaye alikuwa kwenye kundi moja na marehemu Radio.
ndani. Radio, yeah, yupo.
Okay.
Hii ni moja kati ya watu ambao wapo. Kibongo bongo kuna Juxi, unajua
Kuna Diamond.
Bana bosi wake tena huyo. Sasa huyo
Hii album iko kimkakati sana.
Hapa hatujafikiria pia albamu ya Mbosso itakuwa na kolabo gani?
Achana na hii album.
Bado hujauliza Mbosso itakuwaje?
Lakini pia kuna msanii kutoka Uholanzi, Frina, yuko ndani ya hii album. Kwa hiyo Ulaya huko.
Uholanzi tena.
Kwa hiyo hii ni moja kati ya mkakati mzito naweza kusema.
Hatari. Baba mzito. Afu ukiangalia WCB, mimi naona hawaogopi kutoa kitu.
Hakuna.
Kwa sababu tunaona sasa hivi album watu wanavotoa wanatoa kwa protocol, kama mwenzao katoa wao wana chill out, wanasubiri mpaka ile iende, wanakuja wanatoa.
Okay.
Lakini WCB tunaona ni watu ambao wakipanga lao linaenda hivyo hivyo. Ulizungumza hali ile issue ya album ya Mbosso ambayo atatoa soon as possible, ambapo tuko kwenye mwezi wa wapenda nao ama mwezi wa makopa kopa.
Yeah.
Sasa tunajiuliza, huyu katoa jana, mwingine muda sio mrefu patatoa, itakuwaje kwenye kupokezana mashabiki? Unaona, akaja akajibu Mbosso, mimi na mashabiki wangu na Rayvanny na mashabiki zake.
Umeelewa? Ni watu ambao hawaogopi kufanya kitu.
Yep.
Labda nimalize kwa kueleza vitu viwili katika watu ambao pia wamo ndani ya hii collab. Nilikuwa nazungumza, tumezungumza hii ni collab ya kimkakati. Kuna Mesia Masiosa. Sawa, Mariosoa, sijui nadhani kama siko sawa. Kireno hicho. Mariosoa, si ndio?
Yapo sawa.
Ni msanii kutoka ile wanasema hii mitindo ya kizomba. Nakumbuka kuna mtu ulimuuliza hapa akamwambia hii ni kizomba. Sitaki maswali tafadhali katika hilo huo mtindo.
Okay.
Yeah.
Huyu jamaa anatoka Msumbiji, unajua?
Yeah.
Ni moja pia ya wasanii ambao ameshirikishwa, kwa sababu kama unakumbuka huyu ni moja ya wasanii ambao alishinda tuzo ya Afrima, yeah? Ile Awesa Award 2018.
Yep.
Huyu ni moja kati ya wasanii ambao pia Awesa.
Afrima ipi? Ile ni double M au single? Okay. Single.
Lakini pia ni moja kati ya wasanii ambao ameshirikishwa. Sasa pia tumepiga boda kwenye hii album, kuna mchizi anaitwa Aminax. Aminax ni msanii kutoka Morocco. Huyu ni mmoja kati ya wasanii mashuhuri sana Morocco, unajua.
Yani Rayvanny.
Anafahamika sana. Lakini pia ni mmoja ya wasanii ambao wako lebo ya Sony na hii Mashariki ya Kati huko yuko vizuri. Kwa hiyo hii ni albamu ambayo ya kimkakati, kwa maana kwamba Afrika Kusini tunaikamata vizuri na Nigeria tunakamata vizuri.
Ya kimkakati. Yaani tusitumie lugha nyingi.
Kwa sababu gani? Afrika Kusini pia kwenye royalties na copyright, kwenye royalties, kwenye kulipa zile michongo mpunga kwa maana ya YouTube, lakini pia kwenye zile hela ambazo zinalipwa kutokana na biashara ya muziki ni pazuri, ni patamu. Lakini pia Nigeria pia biashara ya kuuza coltan kama Kenya vile kuuza zile coltan back zile za simu na nini, nako ni kutamu.
Imechangamka.
Kwa hiyo yani ni mchongo ambao umekaa kibabe.
Kimkakati.
Anyway, hiyo ni album ya mchizi Rayvanny. Yeah, mimi ndo msanii wangu wa huyu all time all day.
Sawa bana. Ushawahi kujiuliza kwa mfano.
Mzee wa Mikito Nunu.